Wameenda kule kuchukua material sasa kuja nayo huku. Lazima leo kwa huku hawezi kwenda tena Spain, anajua hela gharama ndefu, lazima nenda hawa kwa ndugu zangu, nitalialia, watanipunguzia, utafanyaje? Sio hapo tu, walikuja hapa Kenya, sijui si aliwahi kusema ile hawa kwa ajili ya majiant tu waliokuja. Hawa waliokuja kwa ajili ya majiant tu, mimi nakueleza Rama TZ TV. Hawa kwa ajili ya majiant waliokuja, lakini hawa kuna klabu kutoka Kenya walikuja.
Klabu gani ilikuja?
Sijui nimesahau kidogo tu. Umeelewa?
Ilikuja ikafikia kwenye ofisi za Yanga,
Umeelewa vizuri?
naye ikawa na taratibu kama hizo.
Na wao wamekuja kuchukua database ila kwa ajili ile klabu liko ndogo tu. Wamekuja kujifunza na Yanga Afrika walitoa kwenye peji yao kwamba wanatoa fursa hiyo vilabu mbalimbali vije. Umeelewa vizuri? Ina maana ule mfumo sasa huko Spain wameletewa Yanga. Yanga wametoa mabilioni ya pesa. Sio kwamba TP Mazembe hawezi kutoa kule milioni ya pesa. Kwanza watu waelewe. Sawa? Ana uwezo wa kutoa bilioni ya pesa, lakini sasa je, aende kule kunini? Na wakati Yanga yuko hapa na Yanga ndo kaichukua kule mifumo na mifumo yao kwa Yanga si ndo mizuri. Alafu kitu kingine utambue, Afrika sio wajinga. Umeelewa? Sio wajinga kwenda kumpa rais yule wa vilabu vyote, lazima uelewe. Sawa? Kwani wewe Katumbi hajamuona? Hajamuona? Sawa, si hela nazo. Haya, huyo rais wa Wydad hajamuona. Rais wa Real Madrid, Atletico Madrid, nani Al Ahly hajamuona. Rais wa Amerikani hajamuona. Rais wa Belouizdad hajamuona. Sawa? Kwa maana yake ni nini? Maana yake wamemuona engineer ni rais ambayo yani rais complete ambayo yani kajaa kila kitu kwa muda mfupi, ni rais yani mwelewa, ni mtu mwelewa na soka analipeleka wapi? Kalitoa soka Tanzania kalipeleka mbali mno. Umeelewa? Leo vilabu mbalimbali barani Ulaya, wachezaji wakubwa mbalimbali Yanga wanaifuatilia. Shehe. Yani Yanga inafuatiliwa. Leo Yanga amecheza na Mamelodi, wameacha National Al kuiangalia na nani yule alikuwa anacheza na nani sijui yule. Mimi sasa sijui nani yule alikuwa anacheza naye. Wameacha kuiangalia ile nusu finali, wakaenda kuiangalia anani Yanga African Sports Club anapigana pale na Mamelodi Sundowns. Umeelewa vizuri? Waandishi wa habari wakubwa, vyombo vya habari vikubwa. Alafu vile vile tusisahau rais wa kwanza kufanyiwa interview barani Afrika, media kubwa, social media kubwa ni wa Yanga Africa, rais wa Tanzania, rais wa kwanza barani Afrika, kilabu inayotoka Tanzania kufanyiwa interview na South Africa, kilabu ni engineer, tusisahau. Rais mwingine wa kwanza aliyofanyiwa interview vile vile na social media kubwa ya National Al ni engineer. Kwani kina Tagena hajaenda, kina Mangungu hajaenda South Africa? Wajaenda Misri? Hawana cha kuongea kwenye focus ya mpira. Lazima ili tuambiane ukweli. Sawa? Ina maana engineer ana vision kubwa ya kuongea kwenye mpira. Unaelezea mpira unataka nini, unaelezea maendeleo, unaendelea programu ya mpira, unaendelea unaongelea yani je, yani unaendaje, yani mpira unauzungumziaje, watu wanakuelewaje? Engineer yule katiririka kituo kikubwa tu. Super Sports hapo baba. Hii sports hapo. Sawa, South Africa hapo. Anatiririka engineer live. Umeelewa vizuri? Kaenda National Al pale. Wamemweka pale live wanamuhoji. Ndio aliposema finali anaiona nani National Al na Mamelodi. Lakini moja ndio imefanyaje? Ijaenda, moja ndio imeenda aliyotabiria. Ndio mtu wa mpira usikosee kosee sana. Mtu wa mpira yani usikosee sana. Hata unapotoa takwimu zako usikosee sana. Yeye hajakosea. Kasema naiona finali anacheza Mamelodi na ninaona finali anacheza National Al. National Al hajaenda, kaenda. Mamelodi kesho wapi? Si kwenye nusu. Ina maana kama umepewa mtihani, unaona bana, mtihani huo yani ni moja tu ndio umekosa. Sawa? Ile kwamba nafasi ya kwanza wewe utakosa, utaenda nafasi ya pili. Umeelewa vizuri? Ndio rais wa kwanza kufanya interview na vyombo vya habari vikubwa. Mimi nakuambia Rama TZ TV White. Sawa? Nakuambia. Sasa ninapokuambia kwamba wale wamekuja kujifunza pale vitu. Huyu ndo rais wa vilabu kaenda kukutana na rais mwenzie.